Naam, barabara kabisa. Tunaendelea kuzungumzia masuala ya urathi, masuala ya kujaza fomu za kazini, umuhimu wake wakati wasimamizi wa kampuni na mashirika ya umma tu wanapokuajiri kazini wanakuuliza, je, fomu fulani tuwatambue kina nani kama watu wa jamii yako, na siku ambayo pengine huko duniani, je, ni kina nani wanastahili kuchukua mali yako, iwe ni pesa, marupurupu, mshahara na kadhalika. Kwa hivyo tunao wageni wetu hapa studio, lakini naarifiwa kwamba moja kwa moja tuelekee kwa mwanahabari wetu Collins Shitiabai, yuko mjini Kitale, atueleze masuala haya huwa yanajadiliwa vipi katika sehemu za nyanjani tofauti na maeneo ya mijini kama vile Nairobi na kwingineko. Shitiabai, nafikiri kazi kwako, tuarifu zaidi kuhusiana na masuala ya urathi na vile vile urithi haswa kazini.
Asante Nimrod. Kwa mfano sijui kwa nini mimi niliamua kuandika urithi wangu uende kwa msichana wangu, lakini kabla ya hayo, kabla msichana wangu hajafikisha umri wa miaka 18, nimesema mama yake atakuwa akishughulikia shughuli hiyo. Sijui kwa nini niliamua hivyo, na sijui kama ni mimi ama ni mama yake nani atatangulia kuondoka duniani, lakini hivyo ndio mimi nimeamua kufanya hivyo.
Oh, najua umefafanua haya.
Lakini kuhusiana na masuala hayo, niko na mwanahistoria hapa ambapo bila shaka anatambulika katika taifa hili katika masuala hayo, anaitwa Peter Chemaswet. Kasisi Chemaswet, ni masuala gani mtu anaangazia wakati anapoandika urithi na wakati hapo anasema nikiondoka duniani huyu na huyu anastahili kurithi mali yangu? Nakushikia.
Jambo kubwa mno, mambo ya urithi. Kilichokuwa nafanya wazazi wetu wapate, hebu tuseme ya kwamba tuko katika culture mpya, maneno mapya ya ambayo ililetwa kwetu na wazungu, na tumeandika katiba ambayo inazungumzia na angazia mambo kama hayo. Na unapoangalia kuna mila na desturi ya kila kabila na kuna namna walivyokuwa wanafanya mambo haya ili ya kwamba urithi ikapate kuingia kwenye boma. Kwa hivyo nafikiria kwamba ni vizuri tujue kwanza ya kwamba katika mila, kwa mfano katika sisi nitazungumzia kama mila yetu ya Kalenjin tulikuwa nafanya namna gani, jambo ambalo pia inaweza kuwa ni sawa na mila zingine za makabila tofauti tofauti. Hapa awali katika mila ya Wakalenjin ambayo inashikana ya Masai, ya kwamba mzee kabla hajakufa amezeeka na amejua kwamba wakati yake ya kuondoka duniani imefika. Urithi wakati ule mzee alikuwa anapanga ng'ombe yake vizuri na anaweza kuita watoto wake na kuita kijana mkubwa mwenye anamtrust, kama sio mkubwa hata kama ni mdogo, na anamwamini ya kwamba anaweza kushikilia boma ikasimama. Anamuita pamoja na watu ya his age mates na watu ya ukoo wachache na kuwazungumzia ya kwamba mimi ng'ombe yangu nitagawa kwa namna hii, na anaanza kugawa ng'ombe, anasema ng'ombe kiasi hii itachukuliwa na kijana fulani, itaenda namna, anaeleza hiyo yote mpaka anamaliza. Na saa zingine ingawa sisi tulikuwa hatuwapi wasichana urithi, lakini ilikuwa nafika mahali fulani wazee wanachukua hatua nyingine tofauti. Anaweza kusema na wasichana yangu pia wapewe ng'ombe kwa sababu mimi hii ni damu yangu, wapewe. Na kijana huyo wakati mzee anaaga dunia wanafuata hiyo bila written document, hakuna kwenda kwa lawyer, ilikuwa ni kuaminiana ambayo inatoka kwenye moyo, ambayo ilikuwa inatawala watu wakati. Lakini sasa katika nyakati hizi mzungu amekuja ameleta mila yake na aidha hakutulazimisha, lakini sisi wenyewe tumeandika katika katiba yetu.
Hebu kabla hatujaingilia masuala ya sasa, sasa unasema hakuna written document ama nakala ambazo zimeandikwa kuhusiana na urithi huo. Wazee walikuwa wanahakikishaje kwamba hiyo urithi inatekelezwa kulingana na vile ule ambaye ameaga dunia ama ule ambaye amesema huyu atapata mali yangu hii na huyu atapata mali yangu hii?
Walikuwa wanahakikisha kwamba wale watu ambaye amewaita, alikuwa anaita watoto wote, alafu anaita watu ya age mate yake wale wenye walitairi wao pamoja, na kisha anaita watu ya ukoo tofauti wanakuja kuwa witnesses. Baada ya ameongea mambo haya, siku ikifika akiondoka dunia hii, wakati ambapo anagawa mali hii na kuwe na mabishano, kwa sababu katika kila boma lazima kuna watu ambaye vichwa yao ni mbofu, hawapendi kufata haki, hawataki mambo ya ukweli, ni wanyang'anyi wapo. Kwa hivyo mambo kama haya yakitokea, watoto wa boma hiyo wanaita wale waliokuwepo siku ile, alafu anaketisha chini na kusema baba alisema haya na haya, Na msipofanya hivyo, mwenye ataenda kinyume na hii atapatikana laana. Unaona ya kwamba, na ni kweli ilikuwa naenda namna hiyo. Unaona ule mtu mwenye ana kichwa ya kisirani, mwenye anajitakia kuchukua vitu na kunyang'anya wengine, anaenda chini.
Walikuwa wanatumia vigezo gani ili kugawa mali hiyo? Anasema mke wangu atapata mali hii, mtoto wangu wa kwanza atapata mali hii na ule atapata mali hii.
Vigezo hasa walikuwa wanatumia mama. Kama mama amezaa watoto wake, jambo la kwanza akigawa hiyo ng'ombe, kama hakuna shida kubwa, anasema mama mkubwa atapewa ng'ombe hii, na alikuwa na ng'ombe tayari ambayo ilikuwa inatendeka wakati ule. Mzee akisha kuoa, akioa mke wa kwanza, yeye ndiye anakuja na anachunga ng'ombe yote. Akioa mke wa pili, anagawa ng'ombe kwa boma, anampa huyu mama, anaonyesha ng'ombe hii na hii ni yako. Kwa hivyo anatunza hiyo. Akileta ya pili pia anagawiwa ng'ombe, na kila mtu anatunza yake akijua kwamba hii ni yangu. Na kuna ya mzee ambaye haishikani na hawa mama. Kwa hivyo ile ng'ombe ambayo ilikuwa inahusika na mama mkubwa na ule mwingine, hiyo iko kwa chini ya mama huyo, na ule wa pili iko hivyo, na ile ya mzee mwenyewe ndiye anagawa sasa. Sasa hiyo ikifika wakati ya kugawa, alikuwa anaita watu ya ukoo, anaita majirani, alafu anasema ng'ombe yangu hii hawa ninawagawa kwa namna hii, kwa namna hii, itaenda hivi, itaenda hivi, mpaka amalize yote. Kwa hivyo, na hiyo ndio watu walikuwa wanafuata, kwa sababu watu walikuwa wanaogopa laana. Kwa hivyo vigezo kama hivyo ndio ilikuwa inatumika nyakati zile.
Karne hii ya 21 tutakuta kwamba mtu anaandika ile urathi wake kwa labda kwa mke wake na pia kwa watoto wake. Wakati huo huo sasa tumekuta wengi wanaandika kwa wake yake, ama kuna wale watoto ambao hawajafikisha umri wa miaka 18. Wakati wa zamani walikuwa wanafanyaje ili kuhakikisha kwamba pia ile urithi wao bado uko?
Yale ng'ombe ambaye mama ameachiwa na zile ambayo baba amegawia watoto wale wengine, ile ya mama alikuwa anahakikisha hiyo ndio anachunga wale watoto wadogo ambayo wale ambao tunasema kitinda mimba ambaye angali mdogo. Hiyo ng'ombe ambayo ilibaki kwa mikono ya mama kama ni ng'ombe yake, hiyo ilikuwa anachunga hawa. Lakini ambaye amegawia wavulana wake hawakukuwa na uwezo wa kurudi kunyang'anya hii, kwa sababu mila ilikuwa inawafunga na kuwakataza. Na nyakati hizo watu walikuwa wanatii kwa sababu walikuwa wanajua kwamba tusipotii ninaweza patikana na kitendo kibaya, na alikuwa anaogopa kutenda kitu ambayo baadaye itamuumiza na kuumiza watoto wake. Kwa hivyo vigezo hizo ya kuachia mama ng'ombe ile ni yake ndio ilikuwa anachunga wale kitinda mimba wenye wangali wadogo wako nyuma yake.
Okay. Sasa unasema wakati ule nini, kama hujatii ile will ambayo jamaa ameandika ambaye ameaga dunia, kuna vitu vibaya vitakutokezea. Na sasa kwa karne hii ya 21 pia usipotii hiyo urathi ambayo umeachwa, pia kuna sheria itachukuliwa. Ni kwa nini sasa watu wanavunja sheria kutotii hiyo urathi kwa sasa ukilinganishwa na zamani?
Tumeishi katika nyakati ambazo watu wamebadilika. Tunaishi katika nyakati ambazo watoto wengi wanalelewa bila kufundishwa tabia, utamaduni na mambo ya kutii yale ambayo wazazi wanasema. Kwa hivyo, kwa sababu ya mambo kama hayo ndio unaona kwamba mzazi anaandika will na anaenda kuandikia kwa lawyer, na anaandika saa zingine kwa siri bila mtu yote kujua. Alafu baadaye akisha kuondoka, lawyer anakuja na ameambia, sio yeye peke yake, ameambia mke yake mwingine mwenye anamwamini, na ameambia jirani yake mwingine, kumwambia ndugu yake mwingine ya kwamba nimeandika will, siku ile mimi nitaondoka dunia hii, mtaenda kwa lawyer fulani. Na alipokuwa anaandika hakuwa anaandika peke yake, alikuwa anaandika na hawa. Kwa hivyo kila mtu anakuwa na kopi. Kwa mfano, nitatoa mfano moja ya shamba moja kule Masaini. Kuna Masai mwenye aligawia, aliita mtu tu ya kawaida akampa shamba eka 5. Baada ya kumpa shamba eka 5, ile shamba iliyobaki huyu mzee akagawa taratibu na akachukua title deeds na kumpa rafiki yake aliyekuwa Samburu aweke, na akasema siku mimi nitaondoka, watoto wangu wakileta wakisumbuana kwa hii boma, basi wewe utakuja kutatua kwa kuleta hizi title deeds na kumpa kila mtu yake. Kwa hivyo ilipofika siku hiyo watoto wakaanza kusosana. Kawaida kama nyakati hizi watu wamekataa kukaa na ile nia ya kutii Mungu na pia ya kutii wazazi. Tumeishi kama hata wanyama ni afadhali wanakutii. Kwa hivyo walipososana, ule jirani akaja bila hao kujua, na akaja na akasema, akaambia chief, mimi nina uhakika ya mambo haya. Hii ndio title deed, mshaligawa hivi, na huyu mwenye anaruka ruka yeye anataka kuwa tu jambazi ya bure. Kwa hivyo hiyo mambo ikatatuliwa hivyo. Ndio maana katika nyakati hizi pia tunaandika will kwa lawyer, Anatuandikia na tunapeleka watu ambao wanajua na wanafunga midomo, hawatasema mpaka wakati ule msoso ikitokea tu kuonekana kijana mwenye amemea pembe yake mwenyewe anataka kunyang'anya wengine shamba, basi ndio hii mambo yanatokea, wanampeleka kortini ama wanampeleka kwa lawyer anamsomea, na akizidi watampeleka kortini, basi atakutana mambo yake kwa sababu ya ujeuri.
Kama ulivyosikia anasema kwamba nyakati za zamani hawakuwa wakiandika urathi kwa siri, lakini kwa sasa inaonekana ile siri ambayo inaandikwa na kuhakikisha kwamba imepelekwa kwa akili ndiposa imeleta changamoto wakati watu wanapopata urathi huo. Ni mchungaji Peter Chemaswet ambaye ni mwanahistoria pia ambaye nimekuwa nikizungumza naye. Mimi ni Collins Shitiabai na kurejesha pale studioni.
Naam, Collins Shitiabai, asante sana kutoka mji huo wa Kitale pamoja na mchungaji ambaye umeweza kuhojiana naye. Nafikiri nyote mmeweza kumsikiza na masuala ya urathi hapo zamani na kadhalika, mengi yakizungumzwa sana pale ni kuhusiana na urathi, mali alizonazo mtu na kadhalika. Lakini pengine Michelle, nirejee kwako na niulize kwa wale wengi ambao pia walionyesha uoga ama kutotangaza mali zao, je, pia ilitokana na wengine kuwa na usiri? Maanake tumeiona kazini kwamba mume na mke saa nyingine hawaelezani mishahara yao, marupurupu wanaopata. Hata mtu akipata akipewa wadhifa mwingine, apandishwe daraja, apate promotion, mara nyingi hamfahamishi mkewe, pengine mkewe atafahamu tu kupitia kwa gazeti, na yote yanatokana na kuwa sitaki afahamu sasa kwamba nina hela nyingi. Je, hilo lilijitokeza katika utafiti kwamba wengine wanaficha siri hizi kutokana na kuwa, ama wengine hata hawajazi hizi fomu kuwarithisha wenzao ama ni wake zao watoto kutokana na kuwa sitaki aje afahamu napata mshahara gani.
Ndio. Ni ukweli kuna wengine hawaandiki kwa sababu wangependa maneno yao yabaki kisirisiri.
Yaani ni yeye na mwajiri,
Wengine hata wataki mwajiri ajue. So
ama hata mwajiri asijue kwamba ana familia ama na watoto.
ndio, labda na watoto wengine.
Naam,
So kunazo jambo kama hiyo, na kwa hayo tunaambia wale wanaosimamia wafanyikazi umuhimu wa hii form ya nomination. Wanafaa wajue ni ndio familia mingi zinategemea kushinda chochote kingine huko nje. Na hiyo form isipojazwa, basi inakuwa vigumu sana kujua nani atalipwa. Lakini pia tumepata kwamba baada ya ardhi, pension ndio ile mali nyingi watu wako nayo
watu wanayo kwa sababu ni mshahara wa muda mrefu tu.
wa muda mrefu,
Utakuta mtu pengine amefanya miaka 20, miaka 30. Kwa hivyo zile pesa zinazotoka pale huwa ni nyingi, mabilioni na kadhalika.
huwa ni nyingi.
Naam.
So ni kwanza watambue umuhimu wa hiyo pension kwa jamii, alafu umuhimu ya kuhakikisha wafanyikazi wameweza kujaza na kuupdate. Lakini pia ya tatu ni kwamba tunataka kuwahimiza Wakenya kuweza kuwekeza mali kwa pension, kwa sababu ukiwa hauko tena inaweza ikawekwa in trust kwa kuangalia watoto, kuangalia maslahi ya watoto, na nadhani inafanyika kwa njia rahisi kushinda kupitisha mali saa ile hauko ama kupitisha ardhi saa ile hauko. So pension inakuwa inaweza kwa njia nzuri kuangalia watoto wafanye waende shule mpaka wamalize, hiyo mali inawekwa in trust. Okay? Lakini pia ya pili ni ile uwazi wa maneno ya fedha kwa familia ni muhimu. Mara nyingi unapata kama unavyosema watu hawaongei. Kwa hivyo unajaribu upeleke mahitaji ya pande moja, lakini tuseme mke wako ama mume wako anataka atumie pesa yote, wewe unajaribu uwekeze mali, mwingine anajaribu kubomoa ile unafanya.